Afrika Mashariki na Kati, popote ulipo, karibu sana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, karibu kwenye jiji la maji chumvi, karibu sana kwenye jiji la biashara. Hii ni Tanzania na hii ni Afrika Mashariki, karibu sana kwenye dabi bora tano Afrika. Kama ni Morocco ingekuwa ni Raja Casablanca na Wydad Casablanca, kama ni Afrika Kusini Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, lakini Tanzania ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Simba wana kumbukumbu ya kupoteza mechi mbili mfululizo, mechi ya dabi ya Kariakoo mara mbili kwa bao 7-2, lakini leo ni Simba ya kisasi, ni Yanga ambayo ametengeneza upinzani wake. Leo mambo yatakuiva. Mimi ni Elikana Obedi Toto la Kinyaturu, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa simulizi na dakika 90. Niko na mwalimu James Nandi kutoka Estate Mbeya, na yeye ataweza kuchambua mpira kwa dakika 90 kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Karibu sana kwenye uwanja huu ambaye uwanja huu umewaua Horoya hapa, uwanja huu umewaua Sevilla, uwanja huu umewaua TP Mazembe, lakini uwanja huu umewaua Kaizer Chiefs kutoka bara Afrika Kusini. Lakini hii leo ni miamba ya soka barani Afrika. Kumbuka msimu uliopita Simba na Yanga waliweza kufika kwenye hatua nzuri, lakini leo wanakutana, line up zote nazo hapa. Lakini kwa upande wa Simba leo wameanza na Ayub Lakeye miongoni mwa wachezaji waliochukua namba na kuweza kumpisha Aishi Salum Manula. Leo Ayub Lakeye ameweza kuanza, Shomari Kapombe nambari 3 yupo Mohamed Hussein Zibo Junior, center back yupo ni Clatous Amini ni Chema Lonifondo akiwa na Enoch Chenonga Paka, lakini midfielder wa leo yupo ni Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté. Chama Clatous akiwa na Fabrice Luamba Ngoma, lakini mbele yupo Freddy pamoja na Kibu Denis Prosper. Mwalimu, kwanza kikosi cha Simba unakizungumziaje? Wameanza sio mabadiliko mengi kwa mechi iliyopita.
Ni consistency ya mwalimu Benchikha toka amecheza michezo mitano mfululizo akiwa na Simba Sports Club. Hiyo ikumbuke kwamba Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa hivi karibuni, na ikumbuke mechi hii kumekuwa na mabadiliko kati ya mastriker Pa Omar Jobe akimpisha Fred Michael Kouablan, na siku ya leo nataraji kuona bato eneo la holding defenders na eneo la box to box midfielders pale ambapo atakuwepo Mwamba Lusaka Clatous Chama pamoja na Khalid Aucho Mwite Ticha na Fabrice Ngoma pamoja.
Lakini kwa upande wa Young Africans Djigui Diarra ameweza kuanza golikipa, lakini nambari 2 yupo Yayao Kwasi, nambari 3 yupo Jolezia Lomalisa, 4 ni Jobu pamoja na Ibrahim Bacca leo akiwa ameanza. Lakini kwa upande wa midfield, kwa upande wa Young Africans yupo Mudathir Yahya akiwa anacheza na beki kutoka Uganda, miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kuyazungumzia. Lakini pia nambari 7 yupo Kibabage ambaye anatokea pembeni leo. Yupo pia ni mchezaji ambaye ameweza kufunga mabao mengi, Azizi Stefan Ki Mzize akiwa amepewa nafasi kwenye siku ya leo, Pacome Zouzoua akiwa ameanza. Mashabiki ni wengi sana, karibu Benjamin, karibu Dar es Salaam. Tuanze dakika 45 kipindi cha kwanza. Mashabiki ni wengi kweli kweli waliokuja kutazama dabi ya Kariakoo. Simba Sports Club wanaanza mashambulizi yao kuelekeza kaskazini mwa uwanja, Young Africans wakielekeza kusini mwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Twende kazi. Mimi ni Elikana Obedi James Nandi yuko hapa kwenye kuweza kutafsiri mpira huu kwa dakika 90. Kibu Denis Prosper kwenye ubora, Kibu Denis anaweka vipasi kwa kutafuta Saido Ntibazonkiza, Zabra Saido anaweka vipasi kule ndani kule, lakini anaondoa pale Baka. Mchezo umeanza kwa kasi kweli kweli mwalimu.
Tazama namna gani ambavyo Simba Sports Club wamekuwa wakijaribu kuotea lango la Dar es Salaam Young Africans. Angalia watu na test, lakini pia kuna penetration touch ambapo utatazama utaweza kuangalia pale Clatous Chota Chama anaweza kupenyeza mpira katikati na wingback ambayo anaifanya mchezaji ambaye ni Saido Ali Bayoni walifanya
Anakwenda pale Aucho, Roba Aucho, Aucho, Roba Aucho. Anaweka vipasi kumtafuta Pacome Zouzoua, Roba Pacome. Pacome kwenye mpira kike. Pacome Zouzoua kule tena na kamata yupo na kile kwa hatari kweli kweli mwalimu, wakati unachambua mpira huu.
walikaribisha mara ya kwanza na hii ni mara ya pili sasa. Pacome Zouzoua anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni mwanamizi wakati akiwa na ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast, lakini tazama leo hii akiwa na kikosi cha wananchi anang'aa, anawakawaka, anameremeta, wananchi wanaimbisha, wananchi wanaimbisha, wananchi wanatoa kile ambacho wanapenda kukiona akiwa anacheza uwanjani.
Mashabiki wanaenjoy soka kweli kweli kupitia timu zao mbili. Simba wameanza kwa kasi, Young Africans nao wameweza kuanza kwa kasi kweli kweli. Haya, hali ya Ucho anakwenda pale, Ucho weka vipasi kumtafuta Mudathir Yahya Abbas, Roba Mudathiri anakwenda kule Jose Malisa, kwa Malisa Mtamara Amina cross kule ni hatari bwana, kule kule wanaondoka Simba ni hatari kweli kweli. Haya, Simba anafanya counter attack kama vipi? Anakwenda Kibu Denis Prosper, Kibu Denis anamweka Saido ni Mazoki kule Saido kwa kwa Chota Chama, Chama Chama anapiga kule mtafuta Hussein Mohamed Hussein Zibo Junior anamina cross kule, wanaondoa Young Africans bado nao. Saido kwenye penalty area, Saido! Oh, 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 oh! Saido Ntibazonkiza anaweka bao la kwanza kwa
Oh, Akhiri Kwa nini yuko uwanjani na anafanya nini? Licha wengi kumbeza juu ya umri wake, lakini leo hii anaandikia Simba Sports Club goli la kwanza. Na hii leo tazama, wananchi wanaimbishwa rege hapa, wananchi wamepoteana, wananchi wamelala yoo, wananchi wanatapatapa, wananchi wanateseka. Ni antibiotic, Saido antibiotic.
Benjamin Mkapa imekuwa ya moto kweli kweli, Young Africans hawaelewi. Katika zile bao 7-2 Simba Sports Club wameweza kurejesha bao la kwanza kwa upande wa Simba. Mambo yatakuwa vipi? Tusubiri tuweze kujua kitu ambacho kinaendelea. Na kuna pale Saido Ntibazonkiza, Saido anaweka vipasi kumtafuta Chama, kule Chama, Chama kule Chama, anamwekea pale Fred Michael, Fred Michael, Fred Michael kwenye penalty ya Fred! Oh, cheza kule kwa kipa, ilikuwa ni hatari kweli kweli kwa upande wa Young Africans mwalimu.
Tazama ni penetration pass, watu wamecheka, ameweka njiani. All score, ball on target, ball on position, ball on way, ball on this wall. Tazama Alfred Michael, mchezaji aliyetokea pale Zesco United, akitokea pale kwa mkopo kijiunga na Simba Sports Club ndani ya dirisha dogo. Tazama, alipokea mpira akatani, amegeuka, ametazama wapi anaweka, analaza wananchi, na imekuwa ni shot off target kwa Simba Sports Club, ikiwa ni aggregate ya 3-2, mpira ukiwa unaendelea uwanjani.
Dakika zimeyoma kweli kweli, dakika ni ya 89 ya mchezo. Simba bado wako kwenye ubora, Simba moja, Young Africans bado hajapata kitu, bao pekee la Saido Ntibazonkiza kipindi cha kwanza. Anakwenda Khalid Aucho, Rabia Aucho anaweka vipasi kule kumtafuta Yayo Kwasi, Yayo Kwasi anacheza kule kumtafuta Pacome, kama Pacome, Pacome kwa mchezo, Pacome anafinya kwanza, Pacome kanambisha mtu nyasi, Pacome kwa Pacome anaweka vipasi kule kumtafuta Aziz Stefani Kila,